KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Bana, mwendo ni ule ule wa kwa maana sio ugonjwa, hiyo yetu ndio kawaida. Mimi ni Filsoni Munasi le profesa pale, tupo mitaa ya AFD Maendeleo, watu wenye kujidai, watu wenye ushindi wao siku ya R1, na huyu hapa ni shabiki kindaki kweli kweli, sio wale mashabiki maandazi bana. Huyu anakomaa na timu kipindi cha kichapo, kipindi cha furaha, cha huzuni pia. Kaa hapo wapo, mwambie na mwenzako akamwambie na yule, ili tuambukizane furaha kwa pamoja. Bana, mambo vipi?
Poa poa. Shwari.
Mambo vipi sasa?
Tunaendelea vizuri yani.
Da, siku ya Alliance de Force mli level scoreboard kibabe sana. Wewe ulijisikiaje kama wewe?
Yani Mungu, siku ile tulikuwa na wasiwasi, lakini AFD ni timu kubwa. Furaha ya ghafla, maana tulikuwa tumeona
Jio.
hapo tulionyesha kama sisi ni wanaume.
Lakini nje ya mechi hiyo na mechi zingine kama the Buffalo, kuna mechi ambayo ni ngumu kwa upande wenu nyinyi na R1, bingwa ambaye alichukua kombe mwaka 2023 24 kama sijakosea, na sasa naye kwamba anakuja kwa aina ya za kiongozi wa mashabiki. Una neno gani la kuwaambia timu yako au mashabiki wenzio kwenye
Mimi kitu ambacho nitamwambia mashabiki wenzangu ni kwamba tusiwe na wasiwasi, maana R1 sisi wenyewe hii ligi ambayo imepita hapa sisi ndo tuliwaangusha. Na hii ligi hapa yani sina wasiwasi, tutawapiga tu, muda ni muda, tutawapiga na hakuna shida yoyote ile.
Okay. Mmeboresha kikosi chenu aidha kikosi ni kile kile ambacho tumekizoea?
Ndio kikosi chetu tumeboresha, watu wengi tu tumewabadilisha, yani hapo hatuna wasiwasi yoyote ile. Yani muda ni muda, R1 wanalala, yani mashabiki wenzangu wasio na wasiwasi eti oh watatupiga au vipi, sisi tutawapiga na tutapita. Yani R1 sio kikwazo, sisi tunapita, ni kilalo tu tutapita.
Unahisi mtatumia mifumo ipi ili nyinyi kufikia malengo yenu?
Mfumo ambao tuko nao kwa sasa hivi ni kwamba tumesajili watu wapya na tuko na kocha mpya ambao, na huyu kocha ambayo tuko naye hapa ni kocha ambayo sisi tulikuwa naye kipindi kile ambacho tulipiga R1, na hivyo sina wasiwasi yoyote ile, maana huyu kocha anajua R1 vizuri na tutapita kabisa.
Okay. Hebu tuambie kwa mtazamo wako wewe, kama wewe unaiona AFD Maendeleo ikifika wapi kwenye ligi hii?
Aha. AFD lazima tufike finali. Yeah, tutapiga hizi zote timu ambazo tuko nazo hapa tutazipiga ili tupige tu nani tufike finali, na hapo ndo furaha yangu mimi kwamba
Furaha. Hebu tuambie kidogo, kuna za chini ya carpet zinaendelea sana kwenye mitaa yetu kwamba inawezekana muda wote na saa yote Amos anaweza katoweka kwenye timu yenu na kwenda kwenye timu nyingine. Hivi hili linaeleweka kweli aidha ni tetesi tu za mitaa?
Amosi hawezi akatoka. Amosi.
Sure.
Yeah.
Kuna ma PDG wa kitaa, usiwasahau wala mauzo wapo ma PDG, watu wenye mapepa zao. Hujui kama anaweza katetemesha kidogo Amos na kaenda kule.
Kikubwa ni kwamba Amosi mwenyewe kwa sasa hivi, Amosi ukiangalia mkataba wake tayari umeisha, lakini kwa sasa hivi anacheza kama yeye. Yaani mwenyewe amependa timu ndo maana anacheza. Hivyo sina wasiwasi Amosi atakuwepo na hakuna PDG yoyote ambaye anaweza kumteteresha Amosi. Yaani Amosi yupo na ataendelea kuwepo AFD. Ukisikia AFD yani ujue ni Amosi. Ukisikia AFD ujue yani hapo Bebe. Yaani Amosi, Isaya, Bebe hao ndo AFD.
Isaya.
Kwa hiyo kutoka kwa Amosi ni vigumu sana na kutoka kwa Bebe ni yani haviwezi vikawezekana. Hivyo timu yetu ipo na itaendelea kuwepo na ipo imara saa zozote. Yaani hiyo RA tuna kill.
Ana lake siku hiyo. Tuambie kidogo hivi mashabiki wa AFD Maendeleo wana mchango upi kwa timu ya AFD?
Yaani kwa sasa hivi mashabiki, yani mashabiki wana mchango mkubwa. Yaani ni mkubwa sana. Maana nini? Tunaweza tukasema kwamba mashabiki, sisi kama mashabiki tunaweza tukatoa chochote kile ambacho kitawezekana ili AFD ifaulu.
Ndio.
Yani tuna mchango mkubwa.
Poa poa, hongereni sana ndugu yangu. Na muwe na bahati njema kwenye mechi yenu na RN.
Asante sana.
Na asante ndugu penzi.
Jema sana mshabiki kindakindaki wa timu ya AFD Maendeleo akitoa swaga zake, akimwaga sera nyingi nyingi sana kwamba wao ni mabingwa wa mwaka huu, wengine mkayasindikizane tu huko mbeleni, lakini kwa mwaka huu watoto wadogo championship ni ya kwao bila kupepesa macho. Mimi ni Filson Munasile, Profesa Amos, ukiniita mwamba burudani haujakosea, huko kwenye njia zile zile na nyenendo ile ile.
KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.